Ibwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Zari Boss Lady, video ambayo inaonyesha Zari Boss Lady bwana akiwa anacheza akiwa na furaha wowowo kama lote, yuko vizuri na nini, unajua zile watu wakamsifia kweli kweli kwamba furushi limejaa. Wengine wanaenda mbali zaidi wanasema kwamba utadhani uji uko kwenye mifuko. Najua zile kwa jinsi ambavyo mdada kafungashia, watu wanasema utadhani uji upo kwenye mifuko. Kwa hiyo furushi liko vizuri. Sasa yuko anacheza ngoma ya kwake Diamond Platnumz Shu akiwa na TIFFAH, na watu wanasema kwamba hapo unakuta Diamond Platnumz anasema hebu naomba nitumie video ya TIFFAH akiwa anacheza ngoma yangu ya Shu, nataka ni post. So Zari ndo hiyo video sasa akawa amempatia Diamond Platnumz kwamba bwana, angalia mtoto wako anacheza Shu. Wakati huku Wowowo akiwa analitikisa kwelikweli Zari Boss Lady. Juma Lokole akaja akasema kwamba Zari Nyamishepo, kaweka emoji ya love, Zari Nyamishepo. Yakaja akasema msijifanye hamjaona vitu legit, vile vina move na kuvibrate. Anasema wowowo halisi sio gumu. Anasema Zari Boss Lady na TIFFAH wanafurahi kila wakati, but bado some people will leave nasty comments here. Unaona bwana, so hapa anasema watu wasijifanye hawajaona kitu original kinavyo move na kuvibrate kwenye nguo. Yakaja akasema haters are still gonna hate. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani wowowo la Zari Boss Lady kama limeumbwa na simenti. Yakaja akasema kwamba mnakuaga na mauchungu yani. Anasema it seems huyu Zari aliwahati so much. Akaja akasema kwamba as usual. Kwa sababu kwamba kwa hiyo unataka kutuaminisha nini sasa? Yakaja akasema kwamba unajua Zari Boss Lady kashapotea kwenye chat kabisa. Hapo naona kama vile bibi vya kwamba namuona kama vile vibibi vya Ngarenaro. Anasema mimi sioni chochote. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema her era is gone. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba kwa hizi makalio, anasema kwamba kwa hizi makalio zione tu kwa nguo, lakini live zinatisha kweli kweli. Unaona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba kwani zikoje zikiwa live? Huyu akaja akasema zikoje bila nguo, kwa sababu kwamba kaka zetu wanawaza kwamba kaka zetu wanaweza kutuhadisia kwamba kalio hizo zikoje zikiwa bila nguo. Mwingine pia akaja akasema kwamba TIFFAH ni moto, kwa sababu kwamba natamani kujua kitu Diamond Platnumz anaweza anawaza wakati kwamba natamani kujua kitu Diamond Platnumz alichokiwaza baada ya kuona hii video. Kwa sababu kwamba mashallah, kwa sababu kwamba hatimaye Zari kafika ukubwa wa kalio la Muna. Akaja akasema nakumbuka tu Zari kwamba nakukumbusha tu Zari kwa sasa kwa sasa mama mdogo wa TIFFAH ni Zuchu. Akaja akasema kwa hiyo yeye asifurahi kisa hicho tu. Mwingine pia akaja akasema Zari akikutana na mtu anayetumia bidhaa zangu za nguvu za kiume, kwamba Zari akikutana na mtu anayetumia bidhaa zangu za nguvu za kiume atamuomba hadi ATM card, atamuhonga hadi ATM card. Akaja akasema muda kwamba muda wa ada umekaribia, anasetiwa brother. Akaja akasema mwanamke ni mapambo ya nyumba, wahenga walimaanisha vitu kama hivi. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mbona kama akaja akasema ila Zari bwana anatutia majaribuni sana ise. Mwingine pia akaja akasema kwamba Shakibu hana hata habari, bora anapewa uchi na pesa, alhamdulillah. Akaja akasema Paula na Kajala wa mwaka 2027. Mwingine pia akaja akasema kwamba anataka kuzungumziwa tu na anajua nyie lazima mtamposti kwa sababu kwamba Zari ni balaa. Akaja akasema kwamba du, huo mkalio waziri anasema kwamba anasemaje huyo? Akaja akasema huu ni mtego huu utakuwa ni mtego, kwa sababu kwamba Zari amekosea sana kugeuka, angeendelea tu alivyoanza.
Yakaja akasema kwamba ugomvi wa watu waliolala bila nguo huwezi kuingilia wewe uliyevaa minguo. Yakaja akasema kwamba shu ni moto, kwa sababu kwamba uji upo kwenye mfuko wa Rambo, yani sio poa. Unaona bwana kwamba jinsi ambavyo Zari Boss Lady anatikisika ni kama uji ambao uko kwenye mifuko ya Rambo. Yakaja akasema kwamba sio Zari na TIFFAH, kwamba sio Zari na TIFFAH, ni wowowo la Zari na TIFFAH. Yakaja akasema kwamba kashaanza kukua huyu, wale wachumuvi anasema kwamba wanahitajika maembe, lakini sijui maana gani huyo. Kwa sababu kwamba usikute hapo kaambiwa atume video ya mtoto akicheza shuu. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema yani ndio alegee hivyo jamani, kwa hisia kali. Yakaja akasema kwamba Zari hapo alimtumia Diamond Platnumz na kumwambia mwanao kakumisi sana, anataka uje huku hata hivyo sasa hivi ndio aonyeshe na shape yake. Sijui maana gani, lakini anasema kwamba hapo alimtumia Diamond Platnumz na kumwambia mtoto wako kakumisi sana, anataka waje uje huku South Africa. Kwa sababu kwamba kachangamka kweli kweli kama babake. Huyu akaja akasema tuchume fimbo tuwachape wasicheze. Yakaja akasema du bonge la kalio. Yakaja akasema ila mama Tini hatari. Kwa sababu kwamba this family. Kwa sababu kwamba TIFFAH ni kiwembe. Kwa sababu kwamba Paulo na Kajala wa 2027. Yakaja akasema jamani hizo ni mitego. Hizo ni mitego. Watu wanasema bwana hapana bwana Zari Boss Lady huo ni mtego huo. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba umwambie ex nitumie video nimuone binti yangu. Ndio hiyo sasa video inatumwa.